Halo, halo ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Ikiwa ndio kwanza unaoungana nami, hebu tuungane pamoja katika mwendelezo wa episodi ya 11. Kuna vingi utaendelea kujifunza kupitia hii simulizi. Yapo mengi makubwa na mazito ambayo yaliweza kunitokea mimi. Hivyo nimeamua kushare ushuhuda huu ili uweze kuinua kiwango chako cha imani. Najua kuna watu wanapitia mazingira magumu ambayo nimepitia mimi, kuna watu wanapitia mazingira ambayo nimepitia mimi. Hivyo nikaona ni bora nishare na wewe rafiki yangu ambaye unanisikiliza, ambaye unanifuatilia, ili uweze kujifunza kitu. Kuna kitu kikubwa utajifunza kupitia hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Naomba usikose hata episode moja. Kama wewe ndio unaungana nami, ingia angalia episode ya kwanza mpaka hapa ambapo tunafikia, ili tuende sambamba. Basi tunaendelea pale ambapo tuliishia. Basi mazingira yalikuwa yananishangaza sana. Nilikuwa najiuliza maswali mengi kwamba hii ndio Dar es Salaam nilikuwa nikiisikia, na pia kazi ambayo nilikuwa nafanya kiukweli ilikuwa inanivunja moyo sana. Kumlea mtoto ambaye amenizidi akili, kumlea mtoto ambaye yani ni mtu mzima, kwangu mimi ilikuwa inaniumiza sana akili. Lakini nilikuwa najiuliza pia maswali mengi. Inawezekanaje mzee mwenye hela kama huyu mwanae akamweka akae huku shamba, afu yeye akakaa mjini, afu alelewe na mtu mwingine? Ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza bila kupata majibu. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nilianza kuanza kumpeleka yule mtoto shuleni ambayo ilikuwa ni Msimbazi Center pale. Kila nilipokuwa nikimpeleka, kichwa kwa kinanitia uvivu na kinaniumiza ni baada ya yule mtoto muda mwingine, unajua dirishani kuna watu wale wanatembeza vyakula au wanatembeza pipi, anaweza akanyakua pipi ya mtu baadaye ikawa tafalani, anaweza akagoma katikati ya lami, nikaanza kuhangaika kumtoa, magari yananipigia honi. Ni changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo kwa yule mtoto, lakini nitafanyaje? Ndio kazi ambayo nimeichagua, ambayo niliamua kwanza kuifanya. Basi siku zilizidi kusonga mbele na mimi nikawa naendelea kumpeleka yule mtoto kama kawaida, na nampeleka mtoto Msimbazi Center na narudi Mpulanga huko shamba ambako nilikuwa nakaa. Kiukweli mazingira ya pale yalianza kunichosha. Nilianza kunyong'onyea, nilishindwa nini nifanye ili niweze kuepukana na hii kazi, kwani sikuweza kabisa kuvumilia. Kwani yule mtoto alikuwa muda mwingine anajinyea, anajichafua, mimi ndio nafua nguo zake. Hadi kipindi nikawa nakumbuka kuna mwalimu mmoja alikuwa anasema hivi, mnang'ang'ania kwenda Dar es Salaam, mwisho wa siku mkaishia kufua mavi ya watoto. Ni kweli kile kitendo mimi kilikuwa kinaniuma sana. Nilikuwa najiuliza, hivi ni kweli ndio haya, hii kazi ndio kuja kufanya Dar es Salaam, ndio hii Dar es Salaam hii nilikuwa nikiisikia toka mwanzo? Da, kiukweli nilikuwa nakosa hata amani kabisa ya kufanya ile kazi. Ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kunisikiliza, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episodi ya 12. Bado kuna vingi vya